Ni wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya kesho Simba wanashuka dimbani kuvaana na Mbeya City huko mkoani Mbeya. Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao tunafahamu Mbeya City walivyo kwenye ubora msimu huu. Hivyo Simba hawatokwenda kichwa kichwa huko, wanajua kabisa kwamba ni mchezo ambao hautakuwa rahisi. Sasa kwa upande wa kocha Pablo Franco ameweza kutangaza kikosi ambacho kinatarajia kwenda moja kwa moja kuhusika kwenye mchezo huo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wataachwa nje, lakini tayari ameweka wazi jeshi lake ambalo litakwenda kupambana kwenye mchezo huo. Hapa nikutajie orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa, kocha Pablo Franco ameweza kuwatangaza magolikipa wawili kama ambavyo sheria ilivyo. Yani inabidi awe kipa anayeanza na kipa ambaye anakaa sabu. Ya maana kwamba Aishi Manula atakuwepo kwenye kikosi, lakini pia Beno Kakolanya. Ya maana kwamba magolikipa hawa wawili siku ya kesho watakwenda kupambania. Hivyo kipa mmojawapo ndiye ambaye ataanza. Tunafahamu kwenye kikosi cha kwanza mara nyingi ambaye anaanza ni Aishi Manula. Lakini pia upande wa mabeki ametangaza mabeki 6 ambao watakwenda kushiriki mchezo huo. Mabeki 4 wanaoanza na wawili watakaoanzia nje. Kocha Pablo Franco ametangaza kwamba Shomari Kapombe atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Gadiel Michael naye pia atahusika kwenye mchezo huo pamoja na Mohamed Hussein. Hawa ni mabeki wa pembeni ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Mbeya City. Wakati huo Henock Inonga Baka naye pia anataja kuwepo, Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango. Hao ni mabeki watatu ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Mbeya City. Lakini mara nyingi tumekuwa tunaona kwa upande wa kocha Pablo amekuwa anawaamini zaidi Henock Inonga pamoja na Joash Onyango, huku Pascal Wawa akisubiri nje. Ukiona tu Simba inaongoza goli 2 au 1-0, utamuona Pascal Wawa anatokea nje akiwa anakwenda kuongeza zaidi nguvu kwenye eneo la beki. Upande wa viungo ametangaza viungo watano upande wa kocha Pablo Franco ambao wanakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Amemtaja Sadio Kanouté kwamba ni moja ya kiungo ambaye atakwenda kuhusika. Kiungo huyu kutoka Mali, tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna alivyo. Lakini pia amemtaja Jonas Mkude naye atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu Jonas Mkude ameimarika kweli kweli, yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Hatakuwa peke yake, atakuwepo na Mzamiru Yasin. Hao ni viungo wa aina ambao wamekuwa wanakaba huku pia wakiwa wanachezesha timu. Lakini pia viungo washambuliaji siku ya kesho ni balaa kweli kweli. Ral Walia Mzambia huyu atakuwepo kwenye mchezo huo. Lakini pia kipenzi cha mashabiki wa Simba Clatous Chota Chama, kocha Pablo Franco amemtaja kwamba atakwenda kumtumia kwenye mchezo wa siku ya kesho. Upande wa mawinga, kwa upande wa kocha Pablo Franco amemtaja Kibu Daniels kwamba atakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho, lakini pia amemtaja Pape Ousmane Sakho kwamba atakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tunafahamu pia sasa Pape Ousmane Sakho namna alivyo, anavyowakimbiza kweli kweli. Lakini pia Hassan Dilunga naye pia ametajwa kuhusika kwenye mchezo huo pamoja na Bernard Morrison. Upande wa washambuliaji, kocha Pablo Franco amepanga kwenda kuwatumia ni Meddie Kagere MK14 ambaye amekuwa ni kipenzi kweli kweli cha Pablo Franco. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa na mshambuliaji mwingine Meddie Kagere. Meddie Kagere naye atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Mambo yatakuwa namna hiyo, na hicho ndicho kikosi ambacho upande wa Pablo Franco ameweza kutangaza ambao watakwenda kushiriki mchezo huo dhidi ya Mbeya City. Kwa upande wako unakiona vipi kikosi hicho cha wachezaji ambacho kitakwenda kusaka pointi 3 siku ya kesho? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikiombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.